Hao makatibu ni tofauti. Kila jimbo lina katibu wake.
22.
Tunaweka according to tarehe aliyo.
Ah, nilikuwa nazungumza.
Ah.
Nembo za chama chenu ziko tofauti?
Nembo za chama ni moja,
Mbona barua zinatofautiana sasa?
ila jimbo lina barua.
Barua sawa, zinaweza zikatofautiana, lakini naangalia tu.
Maki asije akatokea yale ya Chadema.
Wazalendo. Asije akaja kuchukua mwingine fomu ambao wameleta barua kama hii.
Hii si ACT.
Hiyo ACT.
ACT Wazalendo.
Hii ni colored, hii sio colored.
Hiyo
Si nayo na nyinyi si ni ACT?
Kwa hiyo tuamini ipi sasa?
ndio, hiyo ni black and white, black and white, hiyo ni color.
Ndio nasema tuamini ipi? Nembo ya chama sinakuwa clear. Tuamini ipi?
Yaani chama si ni kimoja, kasoro majimbo ndo tofauti.
Ndio. Ndio.
Ndio tunasema hata nembo zenu zinatofautiana kulingana na jimbo na jimbo, au nembo ni moja.
Nembo ni kwa ajili ya nembo ni moja.
Sasa angalia hii ni moja.
Mimi naona nembo ni moja, mwanasheria.
Content za barua ni kitu kimoja.
Hatuulizii content.
Hatuongelei content ya barua.
Tunaangalia security za chama.
Hizi barua zinatoka kwenye chama. Kila chama kina nembo. Sio kwamba nembo haina kazi, ina kazi kubwa sana. Nimesema akija mwenye barua ambayo iko hivi nembo, akaja kuchukua fomu ya Kibamba ambayo iko kama hii nembo. Yaani wewe ndio msimamizi wa uchaguzi. Utasema kati ya hii ikija kama hii na hii utaiamini ipi?
Zote the same kwa sababu gani?
Zote the same, ila mimi nitajibu mimi.
Kwa sababu gani? Zote the same.
Sisi
Huyu hapa
Ngoja, ngoja, ngoja.
tunajaribu tu kuwaelezea tunachokiona.
Hizi ukisha kwenye utaratibu wa document ni vizuri ukawa na very simple identification ambayo ipelekee complications.
very busy.
Sasa hii okay, sio colored, hii ni colored. It spells the same. Shida ya huku ni color, huku sio colored.
Sio colored.
Yeah.
Lakini hata maneno haya chini Wazalendo haya maneno makubwa madogo.
Lakini kwa wakati mwingine kwa ushauri, tumieni kitu ambacho ni uniform, kwa sababu hata ikija ambayo iko tofauti mtamjua kirahisi ambaye ameenda tofauti.
Na hiyo barua ni ya kwako hiyo? Ni ya nini?
Lakini pia najaribu kuangalia kwa sababu nyie ni mashahidi, limejitokeza kwa Chadema, wala barua zao hazikuwa na utofauti nao uona kwenu. Na leo imekuwa observed kwenye jimbo fulani, sitalitaja leo, wanaandika kwenye magrupu ya wakurugenzi kwamba kuna chama cha ACT Wazalendo amejitokeza mgombea ambaye katibu anasema sio barua yake. Ipo kwenye mjadala, ndio nilikuwa naendelea kuisoma hapa. Ndio sababu mlipotoka ingia na kutoka nikapata hofu. Mimi kama msimamizi wa uchaguzi sitapenda kufanya uchaguzi ambao una malalamiko kwa kukoseshwa na vyama vyenyewe. Ni vyema kila chama kikajipanga. Kwa mfano, angalieni hili neno Wazalendo, angalieni kwenye hii barua ambayo ni colored. Maana sasa mimi sijasomea herufi na nini, lakini angalieni hii yenu.
Tofauti ni color.
Sina shida, sio color, even the font.
Mimi naona kwa sababu mimi naona hii ni kwa sababu ni wide, ni wide.
Font.
Angalia.
Font.
Yes.
Sasa hiyo huwa hiyo iko hivi.
Font
Mnachotaka katibu aniambie, kwa sababu wewe ndio unayetambulisha.
Wewe si ndio uliyemtambulisha?
Si ndio? Wewe ndio nakuuliza.
Wewe ndio useme kuhusu barua.
Mwanasheria amekuuliza jambo moja, mimi sina nia ya kuwasumbua. Jambo moja very basic kwamba je, chama chenu kwa kuwa kila jimbo lina katibu wake, hata stamps mnazotumia ni tofauti? Ukasema mchukue yule. Ukasema hazina tofauti. Hiyo ya kwanza. Kama hazina tofauti, kwa nini barua zinatofautiana? Kwa sababu naamini nembo ya chama, si ndio, the same.
Mmesema ni
Kitakachotofautiana tu ni reference number ya file pamoja na content depending kwamba unaandika wapi au unaandika kitu gani. Sasa ukiangalia vizuri, angalia headed Alliance Change and Transparency. Angalieni hii headed paper ambayo ina nembo, karibu njoo ingia.
na huku fonti ni pana, huku sio pana.
Ina nembo ya sina shida ya kuwasumbua, nataka nijiridhishe yasije yakatokea matatizo nikaonekana nimetoa fomu kwa mtu ambaye sio. Nataka nyie mnijibu nijiridhishe, tuwape fomu. Sina shida na fomu, nataka nijiridhishe. Ukiangalia barua ya kwanza iliyotoka ACT Wazalendo, hii headed paper hii hapa, hii nembo ya chama ni tofauti na hii mlioleta. Hapa juu imeandikwa Alliance for Change and Transparency, ndipo watakatanguliza ule ufupisho wa chama, si unaona? Lakini hii yenu iko blank, haina.
Haina hayo maneno.
Lakini la pili ukiangalia Wazalendo, neno Wazalendo haina. Lakini ukiangalia ile barua ya kwanza ambayo walileta, wana kwenye headed paper yao ina jimbo kwa maana la Ubungo.
Hii mlioleta haionyeshi imetoka popote. Kwa hiyo mimi nilitaka nijiridhishe kwa katibu wa chama, and unfortunately hatujawahi kukaa kwenye kikao mimi na wewe. Sijawahi kukuona.
Tumekaa Sinza Palestina.
Wapi? Sinza Palestina, ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Kama ukijiridhisha ni barua yako.
Unaona eh?
Jimbo sio tatizo.
Alliance for Change and Transparency.
Ndio kifupi ndio kirefu cha ni long table, haina
No.
Huku imeandikwa, huku haijaandikwa.
tatizo. Sawa, ni jimbo moja.
Ndio tumemuuliza katibu wako kwamba je, amesema hakuna tofauti yoyote.
Tunamuuliza katibu, amesema havitofautianagi.
Ingetoka jimbo moja ingekuwa ni shida, lakini je, jimbo ni moja?
Hapana, tumemuuliza katibu kwa sababu barua hizi ndio zina, tumemuuliza hivi.
Amesema hazitakiwi kutofautiana.
Shida mwiteni nani Reki anachungulia.
Wasiliana na katibu mwenzako ujue barua zinakuaje. Sisi hatutaki matatizo.
Sikiliza. Sikilizeni niwaambie. Sina shida, mwambie Reki aingie. Sina shida na kuwapa fomu. Lakini kwa kuwa pia jimbo moja la Kibamba limeshaleta shida kwenye chama kingine, inabidi kabla sijawapa fomu nijiridhishe. Nimemuuliza katibu wa ACT Wazalendo. Iko wapi hiyo barua?
Hiyo tena na mratibu wa mkoa hapa aone.
Nimemuuliza hivi na mratibu wa uchaguzi wa mkoa bahati nzuri ameingia. Mimi ndio mtoaji wa fomu. End of the day mimi ndio nalalamikiwa. Tumekuuliza very basic question kwamba kwa majimbo mawili mna nembo tofauti au nembo ni hiyo hiyo?
Amesema no, nembo ni hii.
Ukasema hapana, nembo ni moja. Lakini angalia rek. Angalia hii nembo. Hii ni barua ya mwanzo tulishawapa fomu.
Hii ya huku na hii ni ya jimbo la Ubungo, hii ya jimbo la Kibamba.
Njoo nani uangalie. Unaona Alliance for Change and Transparent, ACT Wazalendo na mkono huu kama ulivyo hapo. Lakini angalia jimbo la Kibamba, yani ile headed.
Headed paper iko tofauti.
Lakini umenielewa, ameweka na contact and everything very systematic.
Ya huku
Njoo hii sasa. Haina hii alliance. Na katibu amekiri, amesema zinatakiwa ziwe aina moja.
zinatakiwa ziwe aina moja.
Sijakiri hicho kwamba zinatakiwa ziwe aina moja.
Anasema
Nembo amesema ni moja.
Sijakiri.
Amesema muhuri.
nembo, aliulizwa nembo.
Mimi nimeuliza.
Yaani hamna nembo ambayo ni moja
Kwa chama ile iliyoko kule taifa, iliyoko tume, yani nembo ambayo inafahamika ya chama husika.
barua.
Labda nikufungulie uone kwa nini nimepata shaka. Kuna mjadala unaendelea kwenye grupu yetu ya wakurugenzi Kusini. Ameenda mgombea, ana barua ya katibu kwenda kuchukua fomu. Kumbe kuna mtu tayari ameshachukua fomu asubuhi. Na juzi bahati nzuri ulikuja hapa nikakwambia hapana, jimbo la Kibamba hakuna aliyechukua fomu, si ndio eh?
Ndio.
Nikakwambia, lakini sasa inabidi niwe makini zaidi, mniridhishe. Mimi ukijiridhisha, ukituridhisha kwamba hii iko sahihi kabisa, unaona eh?
Si.
Hapa kuna end ya hivi, hapa kuna end ya end.
Yani mimi like,
Niwaombe hivi, kwa kuwa tupo, mimi nipo mpaka saa 10, wasilianeni na uongozi wenu. Kama kuna tatizo kwenye hii headed paper, kama ni the same same, kama ni moja, na mimi ninaamini kinakuwa na nembo moja ya aina moja, kwa maana ya hii, kwa maana ya hii hapa.
lazima chama kinakuwa na nembo ya aina moja. Maneno ya huku chini ndio yanatofautiana.
Muende mkaandae barua, mimi nipo niwape fomu.
Mkurugenzi, mimi nadhani vinavyotofautiana hapa ni urefu wa Alliance.
Kwa sababu akijitokeza mwenye nembo hii
Akijitokeza mwenye hii nembo ya kwenu
Sasa labda very simple, is it very simple clarification.
tutashindwa kumnyima fomu
Yes.
Barua ambacho malengo ya barua ni utambulisho.
Ndio.
Ndio malengo ya barua.
Ndio.
Na labda tungejikita kwenye utambulisho, na sheria inasema anayetambulishwa ni mgombea. Ndio sheria inavyosema ya uchaguzi. Kwa hiyo ni kuangalia criteria za utambulisho wa mgombea kama ziko fulfilled au hapana. Kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, the present doubt ambayo unaizungumzia inakuwa cleared na clarifications za mtu anayeandika barua. Sawa sawa, kwamba kungelikuwa barua zinatoka jimbo moja ingekuwa ni shida kwa sababu ni jimbo moja. Maana yake mtu ni mmoja aliyeandika zile barua. Kwa hiyo haiwezi kuwa na, lakini kama ni viongozi tofauti na hakuna contradiction ya kwamba kuna mtu amekuja kuchukua fomu mwingine, panakuwa hakuna shida yoyote.
Are you sure with what you are talking?
I'm sure kwa sababu
Sio ulikuwa unapinga barua juzi wakati naeleza kwenye magrupu au unafikiri wasifuatilii?
ipi?
It's you.
I'm not in the group, any group anyway.
It's you uliokuwa unatu challenge kwamba hatukufuata sheria. Sheria inasema hivi, mgombea atapewa fomu pale ambapo ametambulishwa na katibu kwenye ngazi husika.
No. Usika.
Kwa hiyo I was very right kutoa fomu kwa barua iliyosainiwa na Chadema na katibu yule yule kwa level zote mbili. Sasa sisi hatuna dispute na wewe, ndio sababu kabla sijasema kwamba kama kuna uwezekano mrudi, nimemuuliza katibu. Katibu, are you sure kwamba mnatumia muhuri, headed paper zenu zinafanana kwa maana ya Kibamba na Ubungo?
chama, kwa maana ya chama.
Akasema zinafanana. Amejibu huyo hapo, akasema zinafanana kwa maana ya chama.
Tukaenda mbali zaidi kuangalia, mbona hii hapa headed paper yake ni tofauti na hii mlioleta, haina hata reference, ina reference number. Hebu nione, sorry.
Reference number hakuweka.
Sasa
Haipo.
Sio barua.
it's not an official letter. Kwa hiyo ndio sababu nimewaambia kwa nia njema kabisa, mimi hata wakikuacha hapa wewe wakaenda kutengeneza barua nyingine, sio ni yangu kuleta usumbufu wowote, wakalete barua ambayo ni standard ya kiofisi, kwa sababu barua zote nilizopokea zina reference number, kwa maana reference ofisini, lakini pia kama ni headed iwe na pepa ambayo hata wewe ukiisoma, wewe ni mwanasheria, huta doubt.
Tutarifaa nini tukisema umekuja kuchukua fomu? Uniformity. Uniformity.
Kwa hiyo mkurugenzi, wewe tukufanyie nini ambacho unahitaji ili uondokane na doubt?
Ndio nilikuwa nafikiri wewe ulifikiri kwa nini nimedoubt hiyo barua?
Doubt zimejibiwa, lakini una insist pafanyike marekebisho.
Sija insist.
Na haya ni majimbo mawili tofauti.
Lakini hiyo barua
Katibu wako amesema
Naongea na
ameandika nani?
nini? Wewe ni mgombea.
mkurugenzi, naongea na mkurugenzi.
Sikiliza nani kaka Mwesigwa,
Mkuu, ngoja
Subiri,
nikwambie.
nisaidie.
subiri, subiri, subiri.
Ngoja, wewe ni mgombea, si ndio? Hawa nimefanya nao kikao na ndio sababu nimemuuliza kwenye kikao changu ulikuwepo? Akajibu ndio, nilikuwa kwenye kikao chako Sinza. Haya yote ninayoongea hapa anajua. Ni kati ya mambo ambayo tuliwaelekeza kwamba kama barua ni ya kumtambulisha mgombea isiwe na shaka yoyote, kwa sababu kwa nature ya barua yako mtu anaweza akaidispute. Mmenielewa? Kwa hiyo ningependa msihangaike, ndio sababu nimesema wakuache hapa wakaandike barua nyingine ya kukutambulisha with reference number, ili hata kama itatokea anything naweza kujibu.
Sawa. Kwa hiyo sasa ili twende vizuri sasa. Wewe ungependa nini kiwe included kwenye barua?
Naomba nisimuongoze.
Na mimi nitaka niulize hivyo hivyo.
Ili tusije tukarudi ukasema kuna kitu
Nyie
Kama unaona
kingine.
ni ACT
inatosha wape fomu.
Ndio.
Wazalendo, si ndio?
Ndio.
Barua ya kwanza ya ACT Wazalendo niliyopokea ni hii hapa.
Hilo ni jimbo la Ubungo.
Lakini jimbo la Ubungo.
Ndiyo sababu mwanzoni nimewauliza hivi, ndugu zangu, mihuri yenu nani hii pepa, logo zenu zinatofautiana.
Logo.
Aliyeona hilo wa kwanza ni mwanasheria, labda mwanasheria unisaidie uendelee.
Nataka kuongea na wewe tu mgombea, lakini mimi nataka tuongee na aliyeleta barua.
Hapana,
Mwanasheria, mimi naomba niulize kitu kimoja.
Wewe umeleta barua, si ndio?
Ndio.
Sisi nataka nimshauri mkurugenzi kwamba kama wewe ndio katibu na umejiridhisha kwamba hiyo barua ndio sahihi, sasa si amesema tunampa fomu. Lakini issue ni kwamba dakika ya mwisho huwa mnatafuta mchawi, kwa sababu mtu akidoubt hiyo barua ataambia barua mliyopokea ilikuwa na kumbukumbu namba ngapi? Hatuna. Je, barua ile ilikuwa na mashaka yote? Si tutaeleza ukweli, lakini kwa kuwa nataka ionekane kama vile mnataka kutopewa fomu. Mkurugenzi, mimi nakushauri wape fomu, huyu si ndio katibu? Na picha tutapiga hapa, mmeleta barua, umethibitisha kwamba ndio barua halali. Ila akija mwingine mwenye nembo hii inayojulikana kitaifa, naye atakuwa na haki ya kupata fomu. Sasa
Sasa haki ya kupata fomu usiende huko mwanasheria. Mwanasheria mwenzangu wewe.
mimi sana naongea na katibu.
Sasa unaposema haki ya kutoa fomu
Kama ambavyo uliniambia unaongea na mkurugenzi, mimi naongea na katibu.
labda nikwambie mgombea, mimi nilivyozoea, wewe ni mwanasheria, mtu mmoja kwa wakati mmoja, ili tufike.
Na yeye wakati anaongea alisema mimi naongea na mkurugenzi.
Kwa hiyo mpe nafasi amalize kama una issue, lakini mi pia kwa nafasi yako kama mgombea ambaye nafikiri pia I'm so sorry, ulitakiwa utulie, katibu anijibu, na ikibidi tuwape form kama alivyoshauri mwanasheria.
Nashangaa sasa hivi tena ananisemesha vipi?
Anything happens, sitakuwa liable. Yes.
Ndio maana nasema kwamba kwenye sheria inapotokea document kuna namna nyingi za ku verify document.
Mahakamani.
Ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana za kusema kwamba hii document ni sahihi ama sio sahihi.
Ameshathibitisha katibu kwamba ni sahihi. Mkurugenzi wape fomu.
Yes.
Naomba barua yangu.
Sisi tutaomba kopi ya kupokea hii ambayo imetolewa kopi.
Sina kopi.
Si mmeleta moja?
Si nimekuja na moja. Katibu
Wanaletaga mbili, tunapokea zote, tunawapa moja.
naomba wote wanakuja na mbili, tunawatolea.
Tuna receive zote mbili, moja tunawaachia katibu. Sasa kazi tena ya kutupa kwanza kutoa
Jamani, nikatu.
Hiyo mkutueleza, lakini kwenye mkutano wa nakumbuka siku tarehe 5.
Basi sasa mbona mna demand ya pili? Si ndio?
Lakini sasa wala haina shida.
Tumepokea. Si hapo unajaza.
Haina shida. Haina shida.
Unajaza hapo kama umepokea fomu.
Kwa sababu issue ni kupokea fomu. Sasa
Nimekuja mara moja kwenye kuangalia mafunzo, nimetokea Kigamboni, Temeke, Ilala nini.
Mafunzo kwetu yamegoma.
Ndio naenda kuangalia miongozo
Sio amekwambia?
Ngoja wape mara
kama
Mpaka saa hizi unaona
moja.
nina naona.
tulishajipanga. Mpaka saa hizi kuna shida ya network.
8:27.
Yaani mpaka nimechoka.
Kwa hiyo mimi napita tu kwa sababu nimetokea Kigamboni tangu saa 1 Kigamboni, Temeke, Ilala, kote na Temeke niache
Yamekubali?
Fine.
amekwama, lakini nafikiri baadaye alifunguka. Lakini yule dada tulimkuta pale Ilala akaenda kurekebisha.
Basi hapa mpaka saa hizi.
Yule dada wa tume nani akaenda kurudi Temeke.
Akaenda tume.
Sasa ngoja mimi tu nipite, alafu ni nani naenda hospitali.
Sawa. Sawa, pole. Mgombea, Tumepokea barua yako pamoja na dauti yetu kwenye barua hiyo, lakini kwa ushauri wa mwanasheria mimi ninakukabidhi fomu. Nitakukabidhi fomu 4 za uteuzi ambazo ni hizi hapa. Nitakukabidhi fomu 4 za tamko la mgombea la kuheshimu na kutekeleza maadili ya uchaguzi, hizi hapa, na nitakukabidhi details za bank kwa ajili ya kudeposit fedha ya dhamana. Ndio utaratibu ulishaelekezwa kwenye vyama vyenu, na jana pia tuliwaongezea vitabu vya maelekezo kwa maana ya wagombea na vyama. Msome, mpitie, mjiridhishe, na mwisho wa kurudisha fomu ni tarehe 25 saa 10 jioni. Tunakupongeza kwa kuaminiwa na chama chako na tunakutakia mchakato mwema. Naomba sasa nikukabidhi. Sana.
Kila la heri.
Asante, nashukuru sana.
Tunawashukuru kwa
Next time katibu, ukitaka mambo yako yaende vyema, fungua file, barua zako ziwe na reference letter.
Ndio.
Hii barua inaweza kuwa disputed. Please. Natoa ushauri tu wa kawaida. Ni vizuri unapokuwa ofisini ukawa na file la rejea. Next time ukiwa unatafuta hii barua hutoipata, haina rejea. Ni ushauri tu.
Shukrani. Asante.
Ndani au ya nje kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.